Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa ba'd. Ikhwata al-imani wal islami, kuna msemo wa baadhi ya waume: nimezoea kuoa sijui kuacha. Alisikiwa mume mjanja mmoja akitoa kauli hii, kauli ambayo kwamba imewaumiza, inawaumiza, na iwapo baadhi ya wanaume hawatoiwacha itawaumiza wanawake wengi sana katika mujtamaa wetu. Haiwezekani ikiwa mwanamke anakuomba talaka, amechoka, amekarihika, anataka kuachwa, mume useme nimezoea kuoa sijui kuacha. Na mume unapoelekewa wewe, mbona anaomba talaka wewe? Mke anajibu ya kwamba mume haniangalii mahitaji yangu. Mume akiulizwa anasema kweli. Mke anasema mume ananitusi matusi mabaya mabaya. Mume akiulizwa anasema kweli. Mume mraibu, hana wakati na mimi kabisa, anijulie hali wala kunitafakari. Mume akiulizwa anasema ni kweli kabisa. Kibaya zaidi, mume anatembea na wanawake nje, mahawara na mfano wake. Mume akiulizwa anasema ni kweli kabisa. Sasa ikiwa mume anadai kuwa bado anampenda mke wake, nikuulize ndugu mpendwa, ni mapenzi kweli haya? Allah subhanahu asema ndani ya Quran, at-talaqu marratan fa imsakum bima'rufin au tasrihun biihsan. Talaka ni mara mbili, ni kuishi kwa wema au kuachana kwa uzuri. Haiwezekani barafu na moto ikae pahala pamoja, pawe na mawasiliano yanayoelewana. Haiwezekani. Kama moto ni mwingi, barafu itayeyuka. Kama moto ni kidogo, basi moto utazima, barafu itabaki. Haiwezekani ikiwa mke hana haja ya kuishi na wewe mume, amekuchoka, amechoshwa, amekarihika, anapokuona anasikia hata kutapika, anasikia vibaya, anasema umwache, wewe unamwambia mimi sijui kuacha, nimezoea kuoa, bado nakupenda. Ni mapenzi ya aina gani haya ya kuchanganya sukari na chumvi? Inakuwa na ladha gani katika ndoa? Ahbabi alkiram, mwanamke inapofikia kiwango ametaka kuachika na alikuwa anakupenda kwa dhati, anakufanyia mema, anakufanyia mazuri, na hata wakati mwingine anatoa pesa yake ya mfuko, mali yake, anakuangalia. Lakini bahati mbaya mume wewe ukamwona huyu mke akili yake ndogo, huyu mke ameangukia pabaya, ukatumia fursa hile kumkomoa, kumdhulumu, kumnyanyasa. Mwanamke anapokupenda kwa dhati huwa anakupenda kweli, na anapokuchoka huwa amekuchoka kweli. Hakuna jinsia iliyo na ustahimilivu zaidi ya jinsia ya kike, lakini inapoamua huwa imeamua. Kwa hiyo waume, kauli mbiu ya leo, tusiwateseni wake zetu. Umemwacha ukamrejea, usimkomoe na kumdhalilisha. Wala tumsikuhunna dhiraran litatadu, na wala musiwarejee wake zenu baada ya kuacha mkawafanyia khiana, mkawatweza, mkawadhalilisha. Hiyo inajenga uadui. Sambamba na mwanamke Anapochoshwa na maudhiko na mahangaiko na tabu na dhiki, akawa hana namna nyingine ila aombe umwache. Usiitumie fursa hiyo kama wanasaikolojia wanasema a defense mechanism ya kumzunguka kwa mimi bado nakupenda, najua kuoa sijui kuacha. Ukijua fika kwamba itakuwa unamzungusha mchezo wa kibe bado, na itazidi kumuumiza na atakuwa kalmuallaqa, ni sambamba na mwanamke aliyetundikwa, hajui kaachika ama bado yuko kwa ndoa. Tuishi nao kwa wema. Ikitokea la dharura hamna namna, basi tuachane na wao kwa wema.